Asante sana Chilangat mtazamaji, na tukiendeleza taarifa inayofungamana na hiyo, imewapokonya wengi wapendwa mali na hata makazi. Katika mtaa wa Mombasa Zone, eneo la Mukuru kwa Reuben, mafuriko yamewaacha wakazi midomo wazi, maji yakituama ndani ya nyumba zao tangu kulipoanza kunyesha. Imewabidi wazazi kuwahamisha wanao na wengine kusalia nyumbani ili kuhakikisha usalama wao. Na mtazamaji, tulizuru katika eneo hilo na kuzungumza na wakazi hao kuhusu masaibu wanayopitia. Kwenye ziara hiyo alikutana na mkazi kwa jina Valentine Mweni ambaye ni mjamzito na amebakisha siku kadhaa kujifungua. Kitendawili kikuwa atafikaje hospitalini?
Ni mtaa wa mabanda wa Mombasa Zone, Mukuru kwa Reuben, mtaa ambao unajulikana kwa idadi kubwa ya watu wapatao takribani 500,000. Lakini mafuriko yamefanya eneo hili kusalia mahame kwa sasa.
Pole pole.
Hapa tunapopiga hodi, taswira inabadilika na kuwa ile ya kutamausha. Huyu ni mama mjamzito ambaye amezidiwa na maji kiasi cha kumbeba akiwa karibu kujifungua, asijue pa kwenda wala pa kujisitiri.
Tuseme tu niko karibu. Sasa shida ni nianze sasa, ikianza saa hii mzee akuwa yuko karibu. Sasa ndio nashindwa nitafanya nini.
Valentine Mweni anahesabu dakika, Mungu amjalie, ila hapa ishipo hamna njia, maji yametuama kwa juma moja sasa. Kinitiacho kiwewe ni jinsi gani atapata huduma za matibabu. Kulingana na mumewe, akiulizwa haungami. Mwanga wa matumaini yanao, lakini wa usaidizi kutoka kwa viongozi.
Kwa hii masaa hata mimi naomba Mungu tu amfunga funge siku iruke ndio mambo iende kuwe poa.
Eneo hili la Mombasa Zone, Mukuru kwa Reuben Industrial Area, kaunti ya Nairobi ni mojawapo wa maeneo ambayo yameathirika na mafuriko kwa asilimia kubwa.
Hii maji unaona hii si ya mvua. Hii maji imetoka kwa mto, inaingia sewage iko kwa mto ambayo ina kifuniko, lakini juu ya tamaa ya watu wakamwaga mchanga wakafunika hiyo kamtaro. Sasa hiyo maji ikakuja ikaanza kusumbua watu hapa.
Haikuwa safari fupi. Kinjia hiki ukionacho kwa kawaida hutumika na wakazi wa nyumba hizi. James Mwangi, mmoja wa wakazi wa eneo hili, ananikaribisha kwake nyumbani na kunijuza kuwa hali si shwari.
Hii situation imekuja kuwa worse like a month ago. Not a month, it is like 3 weeks ago. Ndio maji ikakuja, ilinyesha usiku. Huku ilinyesha kidogo, but asubuhi tukiamka tulipata maji ishaingia kwa nyumba. Hata huku kukikosa kunyesha, hii maji inatukuta. Sababu hii maji kuna tunnels zinakuja maji ziko open. When Ngong River full, hiyo maji inakuja inaingia kwa hizo tunnels, na hizo tunnels ndio zinakuja kutoa hiyo maji inaingia huku, ndio inakuwa inatu affect.
Yamkini mwaka 1997 Mombasa Zone ilipokea kiwango sawia cha mvua na madhara yalikuwa machache tu, ila mwaka huu imekuwa tofauti, wakiinyoshea kidole cha lawama serikali ya kaunti ya Nairobi.
Mvua ya mwisho yenye ilitatiza kama ilikuwa 2018, kulinyesha mvua kama hii, lakini ilinyesha for only 3 days na ikaisha. Hata El Nino haikutu affect hivi. 1997 El Nino haikufika hii kiwango. Governor mwenyewe akatuambia mtaro itachimbwa for the last 2 days, hiyo mtaro itakuwa imemalizika, but vile alitoka tu hivi ndio story iliisha.
Kulingana nao, hamna usaidizi ambao wamepokea hata licha ya serikali ya kaunti kunakili hadharani ya kuwa wametuma usaidizi.
Niling'ang'ana peke yangu. Ukiangalia huku utaona vile hizo viti zimenikata, sababu unaifunga na kamba, unaitega, unavuta pande moja, unafunga pande moja, na kuna maji by that time.
Kilichokuwa kingi moyoni ni hisia za uchungu na kukata tamaa na uongozi wa Gavana Johnson Sakaja. Aidha, kwa mwingi wa huzuni walinidokezea ubinafsi wa viwanda vifuatavyo kuwasababishia maafa chungu nzima.
Unaona kuna bridge yote yenye ilibebwa hapa.
Ni mafuriko yanayotishia mkurupuko wa magonjwa. Maswali kichwani ya nani anayefaa kuwajibika?
Ya unga ni disaster, unga ishaingia maji.
Kwa sasa wakazi wa eneo hili akiwemo Valentine Mweni wana matumaini kwamba msaada wanaohitaji kwa sana utawaletea nafuu.
Ndio barabara inayotumika na wakazi wa Mombasa Zone, lakini hapa kwa kweli mtazamaji, hapapitiki. Nikiripotia kutoka eneo la Mombasa Zone, eneo la Mukuru kwa Reuben, kaunti ya Nairobi, jina langu ni Ruga Ival.